بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Ndugu watazamaji, nawakaribisheni tena katika kipindi chetu hiki katika mfululizo wa vipindi vya elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, tukiwa tumeanza kuangalia historia fupi ya somo la dini, vile vile tukiwa tumeangalia maudhui pamoja na malengo ya somo katika vipindi vyetu vilivyopita. Kipindi hiki cha leo tutaangalia muundo na mpangilio wa muhtasari wenyewe. Ninaamini mtakuwa nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Tukianza na muundo na mpangilio wa muhtasari. Kwanza, masomo ya haya huwa yamepangiliwa kwa mujibu wa mada mbalimbali. Mada hizi zimeko kwenye muhtasari na zimelengwa mwanafunzi kujifunza ili aweze kupata maarifa, mwelekeo na stadi au vitendo vinavyokusudiwa katika ujuzi ulioainishwa awali. Mada zilizoko katika muhtasari huu zimetokana na fani tano za Uislamu kama zifuatazo. Fani hizo ambazo ndizo zinazounda somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, takriban zote zinafundishwa kwa miaka hiyo minne. Sehemu ya fani ya kwanza ya tauhid inafundishwa kidato cha kwanza, sehemu nyingine kidato cha pili, sehemu nyingine kidato cha tatu na sehemu nyingine kidato cha nne. Fani ya pili ni fiqhi ambayo nayo inafundishwa hivyo hivyo, sehemu katika kidato cha kwanza, sehemu katika kidato cha pili, sehemu kidato cha tatu na sehemu nyingine kidato cha nne. Fani ya tatu ni fani ya Qur'ani ambayo nayo inagawanywa hivyo hivyo form 1, form 2, form 3 na form 4. Na fani nyingine ni sunna na hadithi ambayo nayo inagawanywa katika madarasa hivyo hivyo kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu hadi kidato cha nne. Na fani ya tano ni tarehe au historia ambayo nayo inafundishwa sehemu katika kidato cha kwanza, sehemu katika kidato cha pili, sehemu katika kidato cha tatu na mwisho katika kidato cha nne. Zote hizi fani zimegawanywa hivyo kwa mujibu wa ufahamu na uelewa wa mwanafunzi. Naamini fani hizo zitakuwa zinaeleweka vizuri kwa mujibu ambavyo mada zimeandaliwa. Ukitazama syllabus imeandaa mada katika utaratibu ufuatazo. Kwanza kuna mada kuu na mada ndogo. Lakini mada kuu na mada ndogo zimepangwa ili kuangalia kwamba ujuzi gani unaohitajika kuweza kufikiwa. Kwa hiyo vipengele vya viko saba. Kipengele cha kwanza ni ujuzi, kipengele cha pili ni mada kuu, kipengele cha tatu ni mada ndogo, kipengele cha nne cha muhtasari kinaonyesha malengo mahususi ya kile kinachofundishwa, kipengele cha tano kinaonyesha mbinu za kufundishia na kujifunzia, kipengele cha sita kinaonyesha vifaa na zana za kujifundishia na kujifunzia, na kipengele cha saba na cha mwisho ni kipengele kinachoitwa upimaji. Baada ya kukamilisha hayo, tumeeleza kwa mujibu wa kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Sasa hapa tutaanza kuangalia malengo mahususi na ujuzi mahususi unaotakiwa kupatikana endapo mwanafunzi atajifunza kidato cha kwanza. Kama tulivyokariri awali, ni kwamba haya yaliyopangwa kufundishwa kidato cha kwanza ni kutegemeana na yale ambayo anajua mwanafunzi kutoka shule ya msingi. Tunaamini wapo ambao wamesoma shule ya msingi somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa muda wa miaka 7, lakini pia kuna wale ambao hawakupata kabisa taarifa zinazohusiana na somo la elimu ya dini wakati walipokuwa shule za msingi. Sasa kutokana na hilo, mada zifuatazo zimechaguliwa katika kidato cha kwanza, na hapa tutaeleza tu ujuzi ambao utafikiwa endapo mwanafunzi atasoma kidato cha kwanza somo la elimu ya dini ya Kiislamu katika shule za sekondari. Baada ya mwanafunzi kumaliza kidato cha kwanza, anatarajiwa kuwa na ujuzi ufuatao. Ujuzi wa kwanza ni kuchanganua mtazamo wa Uislamu juu ya dhana ya dini na elimu. Ujuzi wa pili unaotarajiwa mwanafunzi huyu aweze kufikia ni kuweza kubainisha nguzo za imani na nguzo za Uislamu. Ujuzi wa tatu anaotarajiwa kuwa nao huyu mwanafunzi ni kusimamisha swala. Na ujuzi wa nne ambao anatarajiwa kuwa nao huyu mwanafunzi ni kuweza kupambanua chimbuko la fiqhi. Na ujuzi wa tano anaopaswa kufikia huyu mwanafunzi ni kusoma Qur'ani kwa kuzingatia hukumu zake. Na ujuzi wa sita anaotarajiwa huyu mwanafunzi akimaliza kidato cha kwanza ni kuweza kutambua mwenendo na matendo ya maadili ya Kiislamu. Mwenendo na matendo ya maadili ya Kiislamu. Na ujuzi wa saba anaopaswa kufikia huyu kijana ni kuchanganua lengo la maisha ya mwanadamu hapo ulimwenguni. Na ya nane ni kubainisha historia ya baadhi ya mitume waliotajwa ndani ya Qur'ani. Hayo ni malengo makuu ya somo la mwanafunzi anapomaliza kidato cha kwanza. Baada ya hapo, ujuzi huo alionao, tunaangalia na malengo ya somo katika kidato cha kwanza ni kwamba mwanafunzi anapomaliza kidato cha kwanza anatarajiwa aweze kuelewa mtazamo wa Uislamu juu ya dhana ya elimu na dhana ya dini. Pili, aweze mwanafunzi kufahamu nguzo za imani na nguzo za Uislamu. Jingine, aweze kuelewa sharti na nguzo za swala. Na lengo jingine, aweze kufahamu chimbuko la fiqhi. Na jambo la tano katika malengo ya somo ni kwamba mwanafunzi aweze kubainisha hukumu za usomaji Qur'ani na kuisoma Qur'ani kwa kuzingatia hukumu hizo. Jambo la sita ni kuelewa mwenendo na matendo ambayo yanaonesha maadili mema ya Kiislamu. Na jambo la saba ambalo ni lengo la saba ni kufahamu lengo la maisha ya mwanadamu hapa ulimwenguni na vile vile kuelewa historia ya mitume walioteuliwa. Na hapa mwanafunzi atajifunza akiwa kidato cha kwanza historia ya mitume saba. Kwanza Nabii Adamu alayhi salam, pili Mtume Nuhu alayhi salam, kisha Mtume Ibrahimu alayhi salam, Mtume Lut alayhi salam, Mtume Shuaib alayhi salam, Mtume Musa alayhi salam na mwisho Mtume Isa alayhi salam. Kwa hiyo wote hawa watakuwa wanafundishwa wakati mwanafunzi akiwa kidato cha kwanza. Sasa baada ya kuangalia ujuzi na malengo ambayo yanapaswa kuyafikia mwanafunzi anapokuwa kidato cha kwanza, basi hapa tutaendelea na mafunzo mengine kwa yale ya ujuzi atakayopata mwanafunzi atakaposoma kidato cha pili. Kumbuka tunaendelea kufafanua yale yanayopaswa kufikiwa endapo mwanafunzi atakuwa amesoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu. Tumemaliza kidato cha kwanza, sasa tuangalie kidato cha pili. Katika kidato cha pili, ujuzi unaopaswa kuwa nao mwanafunzi anaposoma masomo haya ni kuwa na ujuzi wa kupambanua njia za kumtambua Mwenyezi Mungu. Wengi wamedhani na wanafikiria kwamba swala zima la kumtambua Mwenyezi Mungu ni swala la kibubusa, ni swala ambalo halitakiwi kutumia akili. Lakini hapa na mwanafunzi anaanza kuandaliwa vizuri aweze kupambanua ni njia gani ambazo anaweza kutumia ili aweze kumtambua Mwenyezi Mungu. Ujuzi wa pili atakaokuwa nao ni kutambua haja ya dini kwa mwanadamu. Kuna baadhi ya watu wanadhani wanadamu kuna wenye dini na wasio na dini, lakini hapa kijana anaandaliwa aweze kutambua haja ya dini kwa mwanadamu. Huu ni ujuzi ambao anatakiwa kuwa nao mwanafunzi Kwamba ataweza kutambua kwamba kwa kweli mwanadamu ana haja ya dini. Ujuzi wa tatu atakaopata huyu mwanafunzi atakayemaliza masomo haya ya kidato cha pili ni kuweza kufafanua mambo ya faradhi kufanyiwa maiti Muislamu. Imekuwa ni changamoto nyingi au kubwa kwa baadhi ya Waislamu kwamba hawajui Muislamu anapaswa kufanyiwa nini. Kuna ambao wakiona sanda inashonwa wao wanakimbia, hawajui sanda inashonwaje. Pili, hawajui maiti anavikwaje sanda, hawajui tofauti ya sanda ya mwanaume na mwanamke, na vile vile unakuta watu hawajui namna ya kumswalia maiti. Maiti anaswaliwa, watu wanakaa pembeni, wanakuwa ni watazamaji badala na wao kushiriki katika jambo hili. Kwa hiyo kijana atakayesoma kidato cha pili atakuwa na ujuzi wa kuweza kutambua mambo ya faradhi anayopaswa kufanyiwa maiti Muislamu. Hatutaenda ndani sana kwenye mambo ya sunna na nini, mambo ya mengine tutaangalia kwenye mambo ya msingi, mambo manne ambayo yanapaswa kufanyiwa maiti Muislamu ili kijana aweze kujua atamuoshaje, vile vile atawezaje kumkafini, kaburini kukoje, kaburi inachimbwaje, anazikwaje, anaswaliwaje na kadhalika. Kwa hiyo jambo jingine ambalo tutalipata kwa kidato cha pili ni ujuzi wa kufafanua au kutambua swala za sunna, na vile ujuzi wa kufafanua utekelezaji wa nguzo za zaka, swaumu na hija. Hizi nazo ni nguzo ambazo Waislamu wengi wamezitelekeza. Sasa hapa zitakuwa zinafundishwa kwamba kijana yuko kidato cha pili ataanza kufundishwa, je, nguzo ya zaka inatekelezwaje, nguzo ya saumu inatekelezwaje, na nguzo ya hija inatekelezwaje, na hivyo atakuwa na ujuzi wa kuweza kufafanua utekelezaji huo. Jambo jingine ambalo ni ujuzi anaweza atakaopata mwanafunzi baada ya kusoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha pili, ataweza kusoma, kuhifadhi na kueleza mafunzo ya sura zilizoteuliwa. Sura zilizoteuliwa hapa zitabainishwa huko mbele kwenye silabasi ya kidato cha pili ili waweze kujua ni sura zipi ambazo zimeteuliwa, mwanafunzi aweze kujifunza mafunzo yake. Jambo la saba katika ujuzi, mwanafunzi ataweza kubainisha historia ya uandishi wa hadithi na sayansi ya hadithi. Hadithi zimeandikwaje, historia yake, na sayansi ya hadithi ikoje. Kisha mwanafunzi ataweza pia kufafanua historia ya kuhifadhiwa Qur'ani wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia ataweza kufafanua mafunzo yatokanayo na historia ya Uislamu kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika mji wa Maka. Lakini tutazame upande wa pili kwa hicho kidato cha pili juu ya malengo ya somo. Huo ni ujuzi ambao utapatikana. Tuangalie malengo ya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa kidato cha pili mwanafunzi anapomaliza kidato hiki. Kwanza ni kuelewa njia za kumjua Mwenyezi Mungu. Mwanafunzi atakuwa na uwezo wa kuelewa njia za kumjua Mwenyezi Mungu, na vile mwanafunzi anatarajiwa aweze kufahamu haja ya dini kwa mwanadamu, lakini pia aweze kutekeleza mambo ya faradhi yanayofanyiwa maiti Muislamu, na pia aweze kubainisha swala za sunna. Pia aweze mwanafunzi atakapomaliza kidato cha pili kufafanua utekelezaji wa nguzo ya zaka, swaumu pamoja na nguzo ya hija. Lakini pia aweze kusoma, kuhifadhi na kutekeleza mafunzo ya sura zilizoteuliwa. Pamoja na hayo, mwanafunzi anapaswa aweze kuelewa historia ya uandishi wa hadithi na sayansi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia aweze kuelewa historia ya kuhifadhiwa Qur'ani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ilihifadhiwaje. Pia mwanafunzi atakapomaliza kidato cha pili anatarajiwa aweze kujadili mafunzo yatakanayo na historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi ambacho hajahamia Madina, kipindi ambacho bado yuko Maka. Hadi hapa tumeweza kujifunza juu ya malengo na ujuzi unaopaswa kupatikana endapo mwanafunzi atasoma kidato cha kwanza hadi kidato cha pili katika somo la elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa leo tukomeshee hapa. Natarajia tutakutana tena kwenye kipindi chetu kijacho tutakapoenda kuendelea kufafanua ujuzi na malengo kidato cha tatu hadi kidato cha nne.
Ni mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.